Kwa majina naitwa mtetezi wa vijana Lukman Sadik. Kwa mi jumbe yangu ni kuambia vijana kuna ma CBO zote tumeungana, tuko na initiative ya West United, West Finest.
Yes, Finest.
Nimeunganisha CBO zote, tuko na CBO zaidi ya 10 ama zimepita hata 20.
Yes, yeah.
Tuko na CBO zaidi ya 10. Nini yetu ni kuunganisha vijana wote wakuwa kitu moja. Hata saa hii tunataka tuanze tuunganishe pia Kibera, ndio maana inaitwa West United, Kangemi, 56 huku, yani tunataka tuunganishe mitaa zote vijana, juu kijana ni sauti moja. Hata ukikata hii damu ni red, hakuna nini damu ya blue. So mimi nilikuwa naomba hivi vijana wote hata Nairobi mzima wakuwe kitu moja, sauti moja, hatusitumike na wanasiasa, ama ni uongo?
Kweli hata hii CBO yenye tumeungana sisi wote West Finest yuko under political anything. Sisi hatuyuko kwa politics ama nini, sisi ni vijana tunataka kuungana ndo mambo mzuri itupate pia.
Vijana wanataka empowerment.
Nauliza labda mambo mazuri kama
Empowerment, tunaona kitu ya kwanza kama empowerment, vijana wapate maajira, juu vijana wengi wako na mafamilia, unaona?
Empowerment sana sana.
Sasa nao mafamilia lazima wakule, na bila kuku, lazima hiyo empowerment ikuwe kwa meza, ndio at least familia maisha iweze kusonga mbele.
Na before, apart from empowerment bado tuko na wasichana bado wanaweza jiunga na mativet, wenye wanataka kusoma wanaweza ingia kwa mativet waende wasome, mtu apate skills na zinaweza msaidia baadaye.
Na pia tuko na ndugu yetu pia kwa hapo anaitwa Headboy, anafanya pia kazi mzuri pia chairman wetu, na pia tunashukuru sana hivi.
Kweli. Yes.
Na vijana wote ni kitu moja, si hatuna ubaguzi sijui hivi na hivi, hapana. Vijana ni kitu moja na damu moja hiyo.
True.
Wale vijana ambao sasa hivi already wanatumiwa na wanasiasa, mngewaambia nini?
Tunataka tuambie hivi vijana ambao wanatumika wanasiasa, vijana msitumike na wanasiasa. Vijana saa hii empowerment ndio kitu ya maana, msidanganywe na handout. Juu wanasiasa wanawadanganya na handout 500, 1000. Hiyo ndio kitu wanadanganywa sana nayo.
Vijana tujijue, tunafaa tujijue, ndo ujue mahali umetoka na ujue mahali unaenda, ndo tuache kutumika na hao watu, tuache kuwa chombo cha kutumika, yani tuache kuwa kama chombo yenye inatumiwa and then baadaye inawekwa kwa store. Si tunataka hata kama tunaunga mtu anatuunga for a reason, anatutoa hapa tupeleke pale.
Na mimi nilikuwa naomba hivi bwana president, uweze ukasimama na hawa vijana. Naona hawa vijana hawa ni vijana ambao kuna miradi umezindua sana, umesema vijana utasimama nao, na sisi tuko na imani tunajua utasimama na sisi. Sisi tunakuomba bwana president, tushikilie vijana. Sawa, tuweze tukapata mapato. Tusima vijana tunakufa na crime huku. Vijana wadada zetu huku wanaenda huku wanaenda kwa barabara, wanaenda huku hizi mambo zao, so unajua za kujiuza. Sisi tunaomba tu tushikilie vijana waweze kuwa na msingi moja.
Sababu yetu ya kuunganisha hizi CBOs ni sisi kama West tumeona tumetengwa sana na miradi zingine za serikali, ndo maanake tukakuja pamoja kama West Finest, ndo tukue pamoja, ndo pia hata sisi miradi kuwe inatufikia. Si mbaya, bado sisi tuko Nairobi, Dagoretti South iko Nairobi na tunaonekana kama na North tunaonekana kama tumesahaulika sana, so ndo maanake tukajiunga, ndo pia sisi tupate kupata hizo miradi.
North na pia North. Sauti yetu isikike.